Siku bwana mjini matapeli wanazidi kupata mbinu mpya. Tukio hili limemtokea huyu dada baada ya kukutana na mtu ambaye alifikiri kwamba ni mpenzi ambaye wangependana, na huyo mtu ni mzungu. Kutokana na alimfuata DM kwenye Instagram huko, alivyomfuata akaombana namba za simu za WhatsApp wakapeana, kwa hiyo wakawa wanachat. Na namba ambayo ilikuwa inatokeza kwa upande wa huyo mwanaume ni namba ya nje, sio namba ya hapa Tanzania, ni namba ya nje. Mwenyewe anakuambia imeanzia +44 ndo namba ilivyokuwa imeanza. Kwa hiyo na wakati wanachati katika mazungumzo yao, huyo bwana alikuwa anaongea Kiingereza, na wakati wanachati kwenye mazungumzo yao nini, mambo ya mapenzi kabisa, wenyewe kimahaba na kutumiana picha juu. Na bwana picha alizokuwa anatuma ni picha za mzungu, na watoto wake alikuwa anamuonyesha udada ni wa kizungu, akidai kwamba yeye ni Mwingereza lakini yuko Uturuki. Kwa hiyo mambo ya kuchati yamekwenda yamekwenda, mapenzi yamenoga, bidada akaomba hela. Basi huko kuomba hela ndo akawa amejiponza mwenyewe baada ya kuomba hela. Kwa hiyo alivyoomba hela kwamba naomba hela ya pango la nyumba, kodi yangu imeisha, yule mtu akamwambia sawa, nitakutumia. Kweli akasema siku hiyo, anasema juzi amekaa akapata message ilichokuwa inaonyesha kifurushi eti hela za kodi zimetumwa ndani ya box. Ninavyojua watu wote wa nje pesa wanatuma kwenye World Remit, sijui kwenye vitu gani, au Western Union sijui, au kwenye sijui MoneyGram, mimi sielewi sana, lakini mimi naona ndo huko yani hela zinakuja kutoka kwenye hivyo vitu. Hela ndani ya box mimi sijui, labda. Kwa hiyo dada yule akatumia kipicha kina kibox, akaambia kwenye hicho kibox kuna vitu kibao, mwenyewe atavielezea hapo. Msikilize kwanza mwanzo wa kukutana na huyo bwana na mambo alivyoambiwa anakuja kwa ndani ya box.
Yaani Dagea, tamaa zetu sisi wanawake tu zinatuponza ndugu yangu. Yaani ule mchati mimi nimepata karibia miezi miwili, tuna chati, tunatumia na meseji za mapenzi, tunatumia na picha, hatujuani.
Hamjuani lakini.
Nikimpigia simu hataki simu za nani live. Anataka simu kwenye WhatsApp. Kwa hiyo tunapigana simu kwenye mtandao, kwenye Instagram.
Mmekutana wapi kwanza? Ehe.
Basi kaja DM hello, nikamwambia hello. Basi tukaanzia hapo. Unaitwa nani? Kama mimi naitwa Mlasa. Yeye akaniambia jina lake Alex. Lakini kwenye Instagram yake hajasave hivyo.
Kasevuje?
Sijui jina lake, nikasave kitu kingine tofauti. Basi. Kwa hiyo akaanza hivyo, tukaanza tena, tunaongea ongea, tunaongea ongea. Lakini mimi nikituma picha nazifuta. Kwa mimi nikituma picha nikimtumia yeye nazifuta kwa sababu sina mume, mimi na mume wangu. Tunachukua tamaa zetu kwamba yeye yuko huko na sisi tuko huku, basi akituma hela zake atajua mwenyewe.
Kwa hiyo yeye akakwambia yuko nje ya nchi yao, akamwambia yuko wapi?
Yuko Turuki.
Yuko Uturuki.
Uturuki. Lakini yeye kwao UK.
Ndio anapokuambia.
Ehe, lakini sometimes Kiingereza, mimi sababu Kiingereza najua ile sio sana, kidogo kidogo.
Mlikuwa mnachat Kiingereza Kiswahili?
Lakini tunaelewana. Sometimes naongea broken na yeye mimi anavyoongea naye ananisikia, ananielewa anavyoongea. La mbele nyuma, nyuma mbele, kila akiunganisha anapata sentensi kamili. Basi hata andiki Kiswahili, Kiingereza tu.
Kiswahili alikuandika hata kidogo? Yeye Kiingereza.
Basi tukachat chat hivyo DM, nitumie namba ya WhatsApp. Nikamwambia mimi ni nani wewe? Nikamtumia mimi. Nikaona mimi ndo Alex. Basi tukaanzia hapo kama mwezi.
Namba yake ilikuja ya nje ya ndani.
Namba yake ya nje. Tena namba yake zinaonyesha kwa sababu mimi na ndugu yangu mmoja yuko Ulaya, Marekani. Naona ile, yani naona namba ya nje ya Marekani, kama sio Marekani yuko ndo huko UK. Basi tumeendelea hivi kama mwezi, tunachati, tunachati, tunatumia na picha, sometimes na mimi napoteza kuna mambo yangu, siku nyingine na mwenyewe tunakaa hata wiki wiki hatuja nani. Basi juzi juzi mimi nikamtumia message, nikamwambia bwana mimi na shida ya kodi kwa Kiingereza lakini. Ah, una shida ya kodi? Basi nitakusaidia, haina neno. Ila akatumia kesho mimi nitakutumia muda wote. Kwa mimi nikajua labda hela labda inaanza kuja labda dola 100 au dola 200. Basi fika saa 6 hivi na mimi yangu sasa mtamu yangu mimi ana wake wawili. Kwa hiyo ikifika saa 5 nimesema kupata chance za kufanyaje? Za kuchat, za kutalk talk.
Chat.
Unaona? Basi ilipofika usiku usiku nikaona message nyingi kwa sijaangalia. Basi saa 7 sasa hivi ngoja kwani kwa nimefika saba saa 4 nishaanza kupika nikalala. Nikasema saa 7 ikiamka leo silali. Nikalala peke yangu naogopa hii kutokana na matatizo yangu mwenyewe nayajua mwenyewe. Naogopa kulala peke yangu. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa na chat au nakuwa naingia Instagram na ama naingia WhatsApp na ama mpaka saa 10 10 hivi nalala. Ndio usingizi unanijia. Mpaka saa 3 saa 2 naamka. Basi saa 7 naangalia naona nimetumiwa kibox kipackage kwenye WhatsApp.
Kwenye WhatsApp.
Nikaangalia naona vitu pale ametuma kitu alichonitumia, ameandika kanitumia ringi za dhahabu, kanitumia cheni ya dhahabu, kanitumia simu macho matatu. Umeelewa? Kanitumia na perfume, kanitumia na handbag kwenye package. Naona package ilikuwa ya kutosha.
Sana.
Na mle mle kaniambia kwamba kuna hela kaniwekea ya kutumia kama wiki 2 ndani ya box.
Ndani ya box.
Basi Mimi sitaki zawadi ile nikuchanganya na stress zangu na ile zawadi niliyopewa, nikasijalala usingizi.
Ukaamka tena.
Nikaamka kaka barazani kwangu kwenye sofa tena, kila saa naangalia ile simu. Naangalia kichwa macho matatu nakipekua pekua na kirudisha. Nasema jamani Mungu kaniona mwaka huu. Jamani bwana ndo huyu, mtu mama mwenyewe ndo huyu. Na hivi na pasipoti ninayo. Yaani mambo yakiwa nani basi aka niondoke zangu. Basi asubuhi nimeamka nikakala alarm, nikasema saa 4 ndo nitaanza. Kama ni Western Union mbona karibu tu hapo. Hapo rangi 3 nitaenda, nitafanya mambo yangu, nitarudi kulala. Sasa saa mbili mbili hivi kabla taalamu yangu ile nilotegesha haija nani, nikaona simu inaita. Halo, wewe ndo fulani? Nikamwambia ndo mimi. Basi kuna mzigo wako umetoka nje. Kwa hiyo inabidi uje uchukue au uko sehemu gani tukuletee? Sasa tuna deliver mpaka nyumbani. Nikamwambia sawa. Lakini tukuletee mpaka nyumbani na hapa kuna deni unadaiwa, nyingine kakulipia, kuna nyingine inabidi umalize mwenyewe. Nikamuuliza shilingi ngapi? Kama 350,000 ndio ugomboe hivyo vitu ulivyotumiwa. Basi nikaamka kwa muda ule sasa. 350,000 mimi naipata wapi sasa hizi? Nikasema sababu nikisema nianze kumuuliza bwana 300,000 na nitumie tu hela nyingine, si nitumie nini? Mimi Kiingereza sijui vizuri. Atakuwa nielewe na haya mambo ya mazuri.
Ndiyo.
Basi nikatoka zangu, nikakodi bodaboda. Mwenyewe kuna shilingi 20,000 yangu ndani. Kaongea na mwenye bodaboda akaniambia 30,000, basi sina 25, nikamwambia mimi hapa na 20. Lakini tukifika kule nitakupa 5,000. Kwa hiyo nimefika nikakuta udugu wangu yupo. Udugu wangu naye sababu udugu wangu huyu hatunyimani kitu. Yaani liwe zuri liwe baya lazima tupeane taarifa. Na kizuri kula na mwenzio. Kwa hiyo na mimi nilivyoona mambo hayo nikasema kama kuna kisa, maana kuna kisaa cha gold pia nimesahau kukwambia. Kuna saa gold pia kwa ameandika saa ya gold. Basi ndugu wangu akaanza mimi nachukua saa ya gold.
Anakwambia.
Mimi nitachukua saa ya gold shoga yangu na kama hela ya kutosha ipo basi utanigaia. Lakini hapa kuna mtu kanitumia hela mchezo. Nayo nilikuwa nishakaa nishampanga panga. Basi nilifika na bodaboda akaingia ndani akatoa 5,000. Bodaboda alivyoondoka nikakasema nikaanza kumhadisia kama ninavyokuhadisia wewe. Sasa nikamwambia sasa bidi tupande bodaboda tuondoke. Tukapanda na bodaboda tena mpaka huko. Tulipofika tena huko, kwanza kabla nilivyoshuka hapa nikateleza, nikaumia hapa. Hapa. Nikaanguka mweleka sio nchi hii. Si kiwewe hata sijaelewa.
Kiwewe cha zawadi.
Yeye nashuka tu kwenye msingi mama chali.
Kiwewe tu cha zawadi za Ulaya.
Kwa kama ulivyomsikia anakuambia kwenye kiboksi aliambiwa kuna ring za dhahabu, kuna cheni, kuna simu ya macho matatu, sijui kamera tatu, akaambiwa kuna saa sijui ya dhahabu, akaambiwa sijui kuna handbag, sijui kuna vitu gani, yani kaambiwa kuna vitu na hivyo vitu thamani yake ni shilingi milioni 60 za Kitanzania, kwa jinsi mwenyewe alivyopiga mahesabu yake, jinsi hivyo vitu vilivyotumwa, na yeye akaamini hivyo. Lakini hapa inaonekana kabisa udada alikuwa anataka kutapeliwa, kwa sababu mwisho wa siku aliambiwa ili upate hilo box ambalo limekuja na mzigo wako, tuma shilingi 350,000 ndo kwa ajili ya kukomboa huo mzigo, ambao hata hivyo walivyokwenda airport waliambiwa kwamba hakuna hiyo kampuni ya kutuma mizigo ambayo imetuma mzigo wa kwako wewe, na wakaambiwa pale airport kwamba nyinyi mmepigwa kama wengine wote wanaopigwaga wanavyoibiwa kwa staili hii.
Tulifika sasa pale. Sasa tukaanza kumpigia yule alonipigia. Bwana wewe uko wapi? Kwanza akaanza akapokea simu, apokee simu, apokee simu mpaka tunaingia mle airport ndani. Apokee simu. Nikamwambia sasa ndugu yangu, sababu unajua Kiingereza, mimi naenda pale Western Union nikaulize. Yaani ukionyesha onesha mambo yote atatuhamdisia pale. Akasema pale wanaingiza hela na kutoa na kuingiza. Na hiyo sio hela. Tukaenda pale reception.
Maana kile kifurushi.
Maana kile kifurushi package ehe. Tukaenda mpaka pale reception. Tukajielezea, nikatoa simu yangu mimi sababu inaonesha kodi namba, yani namba ya ule mzigo. Basi pale akaanza kutuambia wewe umepigwa, akaanza kututisha tisha pale.
Anasema
Akasema huu uongo, watu wengine wanapigwa wenyewe kama nyinyi wengi tu wanapigwa. Nikasema wewe nawe usitwaliwe bahati nani mambo yako, usitwaliwe habari zingine. Sasa Mungu nani tumekota dodo wenze kwenye mdimu je? Au tumekota dodo kwenye 40 ndio kutuzibia riziki. Haya dada, kuna mwingine kama amekaa pembeni naona anatusikiliza. Tukaenda sehemu tukae kwanza tu zoom zoom. Kwanza hii ofisi inaitwaje? Kwa tupake pale juu kunapotoka kwenye list ya vitu vilivyotumiwa kuna kama chata ya ndege. Inaitwa sisi smart nini sijui. Mmoja akasema labda nini DHL. Labda mzigo ndio umefika pale, labda amekosea kuandika. Tukaenda mpaka DHL pia hawajui ofisi wala hawajui. Lakini yule mtu ambaye nilimwambia ni asubuhi kama mzigo wangu umefika, ndio akaanza kunipigia simu sasa. Lakini baadaye sasa mdogo wangu akachukua simu akampigia live yule mtu. Akakata. Akapiga simu ya kawaida lakini WhatsApp. Akapokea. Bwana vipi? Sisi mbona tuko airport? Kwani nitumeni nyinyi mje airport? Mimi nikwambia niongeni na mtu huyo ambaye nilomletea huo mzigo, niongeeni naye awaletee mpaka huko mlipo.
Huyo bwana sasa ndo alipigiwa wa Uturuki.
Huyo mtu wa huko sasa. Lakini sauti yake sio ya mzungu.
So
Yaani sauti yake yaongea Kiingereza, mzungu kinajulikana. Yaani kama mpopo. Wangu anza tukaanza kuhisi vitu vingine sasa. Mbona sauti sio ya mzungu?
sio mzungu.
Sababu mzungu unajua inajulikana.
Wewe ulijua mzungu kabisa?
Yaani mimi nilikuwa najua mzungu kwa sababu siku zote hizi tukiongea alikuwa anakiongea sauti yake, yaani anaongea kama ile ya kizungu. Lakini sasa pale ndo tunampigia simu Lakini na picha za ananitumia ni mzungu. Yaani picha za anatumia ni mzungu. Mpaka mtoto wake anatumia na mimi namtumia, ni mzungu kwisha. Lakini sauti pale tu iliongea ya Nigeria. Kwa hiyo dada akanipigia simu tena, tuma hiyo hela, tuma hiyo hela, tuma hiyo hela, tuma hiyo hela.
Nani akutumia?
Sasa yule dada unaambia sasa, muda unazidi kwenda.
Huyu dada wa huko sasa. Huyo dada ambaye yuko Tanzania. Yeye anaongea Kiswahili.
Muda yeye ni wa Kiswahili. Muda unazidi kwenda.
Basi hata mwanaume atakuwa Mswahili tu.
Akaambia nitumie namba. Mimi kama nitumie namba ya kutuma. Kwa hiyo ina maana akituma namba ya benki ningejiongeza nikasema labda nani. Akanitumia tu namba ya Voda ya kawaida. Ndio kasusha mtenani sijui mwenyewe anajua huko mwenyewe. Basi nilivyoona namba kawaida hata mimi nikabidi tena nijiongeze nikasema hata ndugu wangu tena kaanza tena nilikuwa nimekasirika mimi tena mimi tukaanza kutena baada ya kukasirika tena baada ya kufurahi tukaanza tena kukasirika baada ya kukasirika tukaanza tena kucheka tena.
Ka.
Ndio hayo yalonitokea. Sasa pale nauli zote tumetumia, ndugu wangu nikachukua 50 ya mchezo ya watu tena kashachukua katumia anadaiwa.
Kweli.
Haya, mimi tena nishachukua hela yangu ya kula ambayo ya jana na leo nishatumia, yani hapata ile 100 sina ya nauli.
Ushatumia. Du.
Basi ndio hivyo. Sasa sielewi sasa imekuwaje kwaje, anajua mwenyewe alichokifanya huko.
Alikuwa na watapeli. Atakuwa basi hata sio.
Kwa sababu vile vitu vina thamani ya milioni 60. Hivi vitu alivyotuma ni thamani ya milioni 60.
Alivyosema. Ndo alivyosema.
Dola 20,000.
Ndo alivyokuambia.
Ndio ilivyoandikwa pale kwenye risiti, ni dola 20,000 ile alonitumia. Ni vitu vya thamani ya milioni 60. Kwa hiyo mimi imani nilikuwa nataka nitoe hela milioni 3 350,000 nivigomboe vitu vya thamani ya milioni 60.
Kwa 350,000.
Kwa 350,000.
350,000 yako inge na ungekuwa na ungetuma.
Wallahi tena. Yaani angetumia yani nilikuwa sina ndani. Lakini ningekuwa ndani hata ya mume wangu naona leo ningepewa talaka mimi. Na hivi mume wangu anapiga simu, alikuwa anapiga simu hata isha kuwa wapi, niko kwenye shughuli ya jana sijarudi, sijui shughuli ya jana sijarudi.
Kwa hiyo kama wewe mzungu alikuwa hapo kweli shoga yangu ungeondoka mume ungemwacha.
Sasa wewe tena kwenye dodo jamani. Umekota dodo kwenye mbuyu, wewe vitu vya milioni ngapi jamani? Tata wewe. Na kisimu cha macho matatu sija kukiona hata kukushika hata siku moja.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo mume ungemkimbia kwa upe.
Ai, bibi angebaki na magodoro yake na vitanda vyake. Mimi hayo.
Uturuki.
Ah, tena napeta tu. Na sisi tushazoea kwenda nje dakika mbili, maana hatuko hapa dakika mbili tuko tena dodo kama hilo. Aka. Baadaye baadaye akaa anatujibu shiti sasa, baadaye baadaye anatujibu shiti. Lakini mpaka sasa hivi yuko online, anatujibu jibu shiti, anatujibu jibu shiti basi.
Na namba yake ya nje.
Na anabaki nje hiyo hiyo.
Ukimuuliza sana semaje?
Ukimuuliza anasema kwa mimi kutumia bwana, kwa msinipige tena simu.
Kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza msipige tena simu na nisumbua sumbua, msipige mimi kwa bedi katumia hiyo hela, tumeni mpe mzigo wenu. Msipige piga simu. Nikasema mtu mstaarabu waga anakuelekeza. Bwana kwanza risiti hajatuma ile risiti ya kuonyesha kwamba ukalipie. Unajua kuna ile risiti ya kutuma ukalipie. Ya maana ikanitumia jina langu pale imeandikwa pale. Na maana yani kwa jina lilivyoandikwa na nilivyoonyesha, yani mimi nilikuwa nishaingia tayari. Bila kupinga yani.
Kwa hiyo dada wa kutuma hela kama bado anakupigia.
Mpaka saizi.
Anasema
Mpaka saizi yeye hajui chochote yote. Yani nipiga simu mpaka saizi tuma, naambia nani mpaka ofisi tutafunga ofisi. Naambia mimi nataka nije ofisini kwenu, nikipona ofisini kwenu hii wala sio issue. Lakini unataka kuniambia wewe wamtumie tu namba ya nani ya Voda nitume, afu wataniletea mzigo nyumbani. Natuma na kilemba changu na miaka yangu nikamtajia na miaka yake ikanitajia, akasema wewe haina neno wala nini na nini.
lakini uje kumtumia picha hujavaa.
Sijawahi hata siku moja. We, naogopa.
Hivyo usifanye.
Sijawahi.
Kwa namtumia wenyewe ujitia ushungi ndio mie.
Tena najitumia nimetoa shungi. Labda alivutiwa kwa hivyo, labda akaona tena ama ni begi sasa unatuma. Sometime hivyo mimi napenda sana mambo ya fashion fashion. Kwani kuna vitu kizuri mimi pia nakiweka tu na kiposti. Napenda. Kwa nini unavyoona labda akajua mimi tajiri. Mimi sio tajiri.
Akajua labda 350,000 ukose.
350,000 sio issue. Kwa hiyo 350,000 akajua yani unaona atakunipigia hiyo hiyo 350,000. Sasa kwa siku labda amepiga tu watu 100 au watu 20.
Yuko mbali.
Sasa ndio hicho. Kwa hiyo maana ile kama ile milioni na 60 kama aliniwekea kama kunizuga. Yeye alikuwa anataka hii 350,000. Basi ndio hivyo, Mungu ana mambo yake. Sijatuma chochote.
Kwa sababu huna, ulikuwa hauna.
Nilikuwa sina, lakini akili yangu yote nilikuwa nataka nitume. Na sasa hivi hapa nimemwangalia sijamuona, yaani kaniblock.
Lakini mwisho wa siku akasema tu mwenzangu anawapa ushauri wasichana wote kwamba waache tamaa, kwa sababu mwisho wa siku hiyo ni tamaa, kwa sababu huyu dada kiukweli ana mumewe, umenielewa eh? Lakini ndio hivyo tena, mambo ya DM, mambo ya mtandaoni huko, kakutana na bwana kadai kwamba yeye ni mzungu, na inavyoonekana huyu bwana sio mzungu, huyu bwana yuko hapa hapa Tanzania, na alikuwa ameamua kumtapeli tu hizo 350,000, na mwenyewe akajisemea mwenyewe nilikuwa sina. Angekuwa nazo anasema angetuma, kwa sababu aliamini kwamba ule mzigo ni kweli unamjia yeye, na sio kama alikuwa hakuwaza kabisa kama anadanganywa na yule mtu. Sasa unawashauri nini wadada wengine ambao wanatongozwa kwenye mitandao?
Msione jamani watu wamevaa suruali mkajua wote wanaume. Au mkiona watu wamevaa nguo, kila mtu ana mambo yake duniani. Mtu anaweza kavaa nguo kumbe akili yake anajua mwenyewe. Kwa hiyo tuache tamaa, hizo zote tamaa.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi na mume wangu, mume wangu akisikia hivi atafurahi.
Hawezi.
Sasa tapiga vibao na mume wangu makonde chinga na mibao sio ya nchi hii. Anapiga mibao ndugu yangu kama na mibastola.
Sasa ingekuwaje? Tamaa tuache jamani. Kama leo nimepoteza muda wangu wote na sijafanya biashara zangu, sijapata chochote, nauli, yani mali mpaka nimerudi kwa miguu kutoka kule nani mpaka hapa.
Jamani, alivyokusumbua.
Kutoka airport. Hivyo nisumbua, emsemeni. Basi ndio hivyo tena najuta mimi mwenyewe.
Namba yake inaanzia plus ngapi?
Jumlisha 4 4 na kuendelea. Ndio hivyo anzia hivyo kodi namba zake.
Mwisho wa siku akawa amepoteza muda wake, ameacha kwenda kufanya biashara leo nzima. Amemaliza anafuatilia mzigo ambao ulikuwa umekuja kutoka huko Uturuki, kumbe ni mzigo wa uongo. Kwa hiyo kikubwa tu jamani, wanawake kuwa makini na mambo ya mitandao. Sio sawa kumwamini kila mtu mtandaoni anachokwambia. Hata hivyo jamani, kina dada muache tamaa, tamaa sio nzuri. Maana kilichomponza tamaa hiyo ya miji zawadi kutoka nje. Akajisemea mwenyewe, anasema kama zingekuwa za kweli, mbona angeondoka na kwa mumewe. Akaenda kumfuata bwana mzungu huko alipo. Lakini kumbe haikuwa kweli. Kikubwa tu kuwa makini na watu ambao mnakutana nao mitandaoni, basi ili mambo yaweze kuenda. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe kwenye YouTube channel ya Geah Habibu ili uweze kuyaona na kuyajua mengi.